Zuu, tell me why a grown up person Ataalikwa kwenye shughuli ya mtoto alafu aende akapanie ukakamie kwenye shughuli ya mtoto kivipi yani?
About Who? Shughuli ya mtoto yupi kwanza? Maana hapa mjini shughuli zimekuwa nyingi sasa hivi.
Mimi na masikitiko makubwa sana.
Maana ulikuwepo site, nakumbuka.
Nilikuwa kwenye birthday ya Naya,
Mtoto wa Billnass.
Na Billnass. Watu wakaalikwa. Yaani mimi nikikualika wewe si rafiki yangu, lakini si una watoto wako, kwa walete watoto, si ndio?
Na ni muhimu eh.
Kwa hiyo watoto ndo wawe spotlight, watoto ndo waje kushine na mtoto mwenzao. Sasa mama mtu, inakuwaje wewe ndo unapania ile shughuli kuliko hata huyo mtoto unayemleta? Kivipi?
Lakini ukishasema mama mtu wewe ndo unapania shughuli, sijakuelewa udugu. Hebu nieleweshe. Mama mtu kimaanisha Nandy,
Mama mtu, bibi mtu, au ni wageni waalikwa. Nandy pania, ukipania sini ya kwako, jambo la mwanao ni jambo lako.
Sasa ndo useme udugu, wageni waalikwa jamani, wageni waalikwa jamani.
Yaani wageni waalikwa.
Ila wanavyosema sasa hivi habari ya mjini, shoga yangu. Nikwambie kama ulikuwa hujui fani, ukialikwa shughuli halikika binti.
Alikika.
Kwa hiyo mimi nachokisema
Sawa, lakini shughuli ya mtoto, mtoto ndo alitakiwa kualikika. Kwa mfano, sijamtaja mtu ila kwa mfano Paula, Paupau.
Paupau.
Ehe, Paulina. Jamani, Paula mpaka Paulina tena.
Umbea umekukaba hapa. Ehe, twende.
Yaani kama vile nimesema sijamtaja mtu mwisho nikaanza kutaja na majina mengine. Yaani Paula kaalikwa kwenye shughuli. Si ndio? Kwa mfano tu, yaani kwa mfano kaalikwa kwenye shughuli. Alitakiwa Amara ndo yani adamshi, apendeze, anoge kuliko mama, kuliko bibi, yani ile iwe ni ya kwake na watoto wenzie. Sijui unaelewa, kwa sababu mi najua kwa uswahilini kwetu sisi ukifanya shughuli ya birthday ya mtoto, we mama utavaa nini sijui masendo, utavaa masalupwete huko, ile mradi watoto ndo wapendeze, wale washibe, shughuli yao waenjoy. Sasa mama mtu vipi tena?
Mimi nachoweza kukisema ya kwamba
Kabla hujakisema, unajua kuna watu walibadilisha nguo mara mbili mara tatu.
We usiniambie. Kwani kwenye ile shughuli kulikuwa kuna Sema kwenye shughuli kulikuwa kuna baba au kulikuwa kuna
Mji mzito huu. Wa baba gani? Mbaba Diamond. Sutbega, Cox dawa yao. Mwenyekiti yule anajiita mwenyekiti wa nini yule?
Safani.
Wa Kariakoo. Ndo hao mimi niliwaona, kama ndo wa baba mniambie. Kwa sababu yani kama ndo wa baba maana sasa.
Mimi nachoweza kukisema, niliona tukio zima huko kwenye mitandao. Nilimwona Paula alibadilisha nguo kama hivyo wanavyosema na wengine wengine.
Ndio.
Ehe, ila naweza kusema ya kwamba unajua Nandy ni mtu wa fashion. Ushanielewa eh? Na ukiangalia kijiji cha Nandy karibia wote ni wale watu ambao wanapenda fashion. Pale ukimgusa Wolper anapenda fashion, ukimgusa Fahyvanny anapenda fashion, ukimgusa Paula anapenda fashion. Kwa hiyo pengine na yeye mwenyewe mhusika.
Kaenda kuonyesha fashion show kwenye shughuli ya mtoto. Birthday ya mtoto. Wewe usiseme shughuli, birthday ya mtoto.
Kuna Zailisa pale, ushanielewa?
Yule Twiga, Kumtetea Twiga muda mwingine ni ngumu.
Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ya kwamba pengine pale kulikuwa kuna mawili. Kuna jambo la mtoto, lakini kuna jambo lenyewe kama wenyewe. Unajua mastaa kibongo bongo sasa hivi nikiweza kusema kwamba washaanza kuwa na picha nyingine katika masuala mazima ya fashion. Ushanielewa? Unajua zamani ilikuwa jambo la kawaida kwenda na sandals kama zangu hizi, champo na damkia. Lakini sasa hivi mtu akishaambiwa kuna event fulani, nadhani umeona kwenye hizi baby shower au harusi ya Mama Dangote, kila mtu alijitahidi kuweza kwenye nani?
Harusi ya Mama Dangote?
I mean, nini ile wanaita ile birthday.
Umenishtua.
Naye ilikuwa kama harusi bwana, yule mama alipendeza sana.
Umenishtua.
Umbea umenizidi.
Nimeshtuka.
Umenielewa?
Watu mmekula na harusi wakati baby ndo tumetambulishwa juzi.
Ushanifahamu. Sasa mimi nakuja huku. Pengine labda sisi wa Tanzania tuna swala moja tujalielewa. Ehe, linapokuja swala la mtoto, linakuja kwenye pointi yako. Linapokuja swala la mtoto na tumesema ni watoto, maana yake makameramani wote waliohusishwa kwenye shughuli wangefocus sana na watoto.
Sasa mimi na focus vipi na mtoto?
Lakini subiri, nakuja sasa, nakuja sasa, nakuja huko kote.
Content ni mama.
Sema sasa kwenye shughuli kilichobadilika ya kwamba wenye content wamekuwa sio watoto ila wamekuwa wageni waalikwa.
Lakini tena hapo, yani ukisema tena makameramani tena ufocus na watoto, hapo tena tunaenda kutafuta ugomvi na mama Gwajima.
Sasa ndugu yangu, kwani mama Gwajima jamani hajui birthday za watoto?
Jamani, mbona watoto mnawaposti sana? Kwani watoto wamevalishwa vinini?
Lakini si birthday.
Kwani Vimini watoto.
Si birthday jamani.
Oh, Birthday sawa, lakini hapo nimekumbuka tena kusema kuvalishwa vimini. Hivi kwanza yote 9 10, shughuli ilikuwa ni nzuri jamani, nisikose shukrani.
Mimi mwenyewe niliipenda.
Shughuli ilikuwa ni nzuri na tulikula hasa. Yaani tulikula hasa. Nikula kujigaragaza.
Nandy anaga jambo dogo.
Ana
Pongezi kwako.
Ameweza.
Igwe tajiri. Ehe.
Ameweza, ameweza. Lakini sasa tukisema hapo kwenye jambo la watoto lio la kitoto, mbona Nandy kama naye mwenyewe aliamua kwenda deep sana?
Kivipi?
Kwa sababu lile jambo lilikuwa la mtoto na product kazindua ya mtoto na ni birthday ya mtoto, lakini mbona kamvalisha nguo kama sio za kitoto? Yani watu tu ndo akawa wanasema yani kwamba na lile wigi.
Ila jamani fani. Wewe ulitakaje?
Sio mimi.
Ulitaka. Hebu naomba nikueleweshe tena, narudi tena nyuma.
Yani kavalishwa nguo ambayo haina mikono, shoda, na wigi mpaka watu wakasema
Ndio nakwambiaje? Ndio nakurudisha tena nyuma, udugu wangu. Nandy ni mtu wa fashion. Mshanielewa? Kwa hiyo usitegemee mtoto ataenda pale kikawaida kawaida.
Umeona watoto wa Elizabeth Michael?
Nimewaona wote.
Watoto wa mama yao ni mtu wa fashion, lakini watoto yani
Kabla hujaenda watoto wa Elizabeth Michael, hadi wa Wolper nimewaona.
Na wote ni watu wa fashion, lakini nywele simple.
Ndo nakuja. Yule ndo mbeba shughuli shoga yangu. Yaani wewe ndo mbeba shughuli ndio uvae kiwigi kama nazi imekaa kama koma nyuma.
Sawa, sasa ndo kwa nini wamwekee wigi kama Malkia Elizabeth? Yaani sio maneno yangu.
Hizo comment au?
Mimi si mimi mjumbe, jamaa mjumbe hauawi.
Ai.
Mimi mjumbe.
Ujumbe huo mimi sitaki.
Nimeyaona huko mtandaoni watu wanasema, jamani kwa nini wamwekee wigi kama Bibi Cheka? Nikasema ila watu, Bibi Cheka amemwona wapi?
All in all mimi naweza kusema ya kwamba mimi nimependa jinsi alivyomvalisha. Tena mimi mambo ya pinki pinki ndo mambo yangu kabisa.
Mambo yako, royal birthday ile ilikuwa mambo fulani ya kifalme hivi.
Na mimi nachoweza kukisema ya kwamba alichokifanya Nandy it's the best, na wengine waige.
Hatari.
Masta wengine waige kwa Nandy.
Kweli, kweli kabisa.
Unajua kuchukua ukumbi wa Mlimani City shoga yangu, kuisponsor watu wakala kila kitu kikaenda sawa sio jambo dogo.
Wewe. Yaani,
Kaiheshimisha brand yake, kamheshimisha mtoto wake.
Kweli.
Leo kesho unategemea naya, kampuni zinakuja zitamfuata kidogo dogo udugu.
Sana. So kidogo dogo aise. Yani lile jambo kwanza lilikuwa zito. Yani unajua yani kutokuwa na pesa ndo kunatufanya tuwapangie watu matumizi ya pesa zao. Tuone wanachezea pesa.
Nashukuru.
Kamtunza mfanyakazi sijui milioni ngapi. Wewe ndo hauna pesa ila watu wanaishi. Lakini yote kwa yote jamani. Wa ndugu zetu A-list walipendeza sana, wageni waliko walipendeza sana, lakini tu ni kama vile walikuwa wamepania shughuli ya wenyewe.
No. Mimi hata ukinialika ndugu yangu. Sasa kama mimi nitahakikisha nabaluza na kushinda hadi wewe bi harusi.
Utahakikisha unabaluza.
Kwa hiyo ujipange.
Mimi nakutimua.
Raha ya shughuli kuhalikika binti.
Ukija kwenye shughuli nimekualika mimi, ukapendeza kuliko mama shughuli, you are out.
Sasa utachagua, utanirudishia na mchango wangu.
Bwana, hii ni PMTV 2, endelea kufuatilia kutokea hapa Instagram, lakini pia usiache kutupata kwenye channel yetu ya YouTube, si ndio bwana?
Kabisa. Na wasisahau jamani, sasa hivi tuna tamthilia mpya inaitwa Mother's Love, inapatikana kule kwenye app ya PMTV Extra.
Hapo PMTV Extra.
Kwa wewe mwenye Android mpaka iPhone, mtandao wote kabisa unaweza ukajisajili kule kwa kulipia shilingi ngapi?
1000.
1000 udugu wangu, ukajichanga jamani. Hata kwa wewe ambaye tumekuwekea usiyejiweza, ukaweka 500 leo ukaihifadhi, kesho 500, basi unaipakua app yako
Ukapata burudani za kutosha. Na kuna bosi mchawi kule.
Achana hivyo hivyo, umeliona balala na Nadoz wewe, hebu nenda kaliangalie.
Balaa hiyo. Kuna Get Fit.
Kuna Justa Julius Mwandani.
We, watu wanabaluza.
Na yule kaka wa kiume yule, nani yule?
Justa naye kaweza. Omi.
Ai.
Omi Fitness. Vitu vyako eh?
Hapana jamani, mimi nimesema tu.
Sawa. My name is Fanny Franco.
Guys, Chill Care.
Endelea kutufuatilia. Bye.